Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira mjini Igunga IGUWASA imetekeleza upanuzi wa miradi ya mtandao wa maji safi na salama ili kumwezesha mwananchi kunufaika na huduma hiyo. Meneja wa IGUWASA ndugu Injinia Humphrey Munyobela amesema kuwa kwa mwaka huu wa fedha wamekusudia kuwafikia wakazi wengi wa vijijini.
Sasa nini mafanikio ya mamlaka katika mwaka uliopita wa fedha, kwa maana ya mwaka 2022 2023? Kwanza tumeongeza maeneo ya utoaji wa huduma. Nimezungumza hapo mwanzoni, tumeongeza maeneo ya Mwamashimba, Jogoya na Mwalala, maeneo ambayo hayakuwepo katika eneo letu la utoaji huduma. Tumeongeza utoaji huduma na kufikia wakazi 123,000 kwa ujumla, kwa maana ya eneo la mamlaka na eneo na pembezoni, na wananchi wetu wanapata huduma kupitia maunganisho ya majumbani, yani house connection, na pia wanapata kupitia kwa magati, taasisi na maeneo ya biashara. Kwa hiyo tumeongeza huduma kufikia sasa asilimia 87.4 kwa maeneo eneo lote na asilimia 98 kwa maana ya Igunga mjini peke yake.
Kwa upande wao wakazi wa wilaya ya Igunga ndugu Dudu Kitoma na Rosemary Hengele wameeleza bayana faida za utekelezaji wa miradi hii.
Huduma za maji zimeboreka. Hivi tunavyoongea na wewe, mimi nimefanya mchakato wa maji juzi Jumamosi, nikajaza fomu. Leo nimepata control number, nimelipia. Baada ya kulipia, sio risali moja lililopita, tayari nina mita iliyosajiliwa kwa jina langu.
Kupitia maji haya sasa hivi ya ziwa tulioletewa kwa sasa hivi, kwa kweli wakina mama tumeshakuwa tumeimarika sana. Maji ni mengi, wakina mama hatuna maji, hatuna shida ya maji tena. Ingine labda naweza kusema hata changamoto ya biashara yenyewe ya maji ya matoroli. Wafanyakazi wa matoroli kwa wanauza sana, lakini kwa sasa hivi biashara ya maji imepungua kwa kweli.
Hata hivyo, Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IGUWASA kwa mwaka wa fedha 2022-2023 imetenga taslim shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kutibu maji taka.